Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva.
Keep it locked.
The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
So nakukaribisha kwenye Mambo Mseto, brother, karibu sana.
Asante, asante, asante sana Mzade. Thank you very much.
Yeah, kwanza tangulia kutuambia kwa nini uliamua kuchange jina kutoka Josh to MANiO.
Jina MANiO imekuwa ni vile tu imekuwa chini ya maji. Plus pia ni kutry kubuild a personal brand ambayo inaazimia mambo tofauti kidogo kuliko Amos and Josh brand kitu ilikuwa jaribu kufanya. So I had to kind of rebrand and start
Okay, so what comes with the rebranding?
yeah, with the name. A lot the kind of music I'm doing. I think I want to share things that are very personal, things that are very real, stories that kwa sababu Amos and brand Amos and Josh ilikuwa inajulikana kuwa reserved sana.
Yeah.
Kuna mambo ambayo hatuwezi ongelea, kuna mambo hatuwezi taja nini nini.
Ndio.
So brand ya MANiO ni ya tunasema tu yote.
Kila kitu vile kilivyo. So hii inamaanisha kwamba kuna mambo gani ambayo unataka kuweka wazi?
Yeah. There's a lot about my relationship life, my child, a lot.
Now you are a father.
Yeah, there's a lot. I think there's a lot of stories I want to put in terms of music. Yeah.
So your music will be talking about you.
Me, society, a lot of things. Yeah, but in a very open way.
Okay, we are waiting to see that. Eh? Naweza nikasema kwamba kiukweli talanta ambayo uko nayo ni ya ajabu.
Nashukuru bro.
Na now that you are solo, there are so many things, expectations pia ziko juu sana.
Yeah.
So what happened to the duo, Amos and Josh?
Okay, since I think journey yetu somehow pia ilianzia hapa hapa tu.
Kweli ilianza hapa by the way.
Radio Citizen ilianzia hapa. So ni vizuri watu wajue tu kwa kweli mambo ambayo yaliendelea. I think kulikuwa na shida kidogo kwa production pia kwa team yenyewe. Kuna aspect ya kujituma ambayo watu hawakuwa nayo. So siku moja nakumbuka tulikaa pamoja nikauliza tu watu ni nini mnataka kufanya exactly? Ukiamka unataka kufanya nini? So pale kwa management tulikuwa na shida kidogo, tukasema wacha management ikae kando. Kati yangu na Amos akasema anasikia kuingia gospel. So nikamwambia kama hiyo ndio desire, hakuna haja tufanye mambo ambayo hatuko, kuna mtu mmoja ambaye roho yake iko sawa nini.
Hamwendani.
Nikamwambia fanya gospel, ndakusupport kwa kila njia, ndakusupport. Na pia akaniambia wewe fanya kile unataka kufanya, nitakusupport. Alafu pia kwa production tulikuwa shida kwa sababu unfortunately ni the late Bruce and tutamiss sana, lakini tulikuwa na shida ambayo tulikuwa taka sound modern, sound urban kidogo, na tulikuwa na mvurutano sana kati yetu. So that's why kati ya sisi na production yetu na Bruce Odhiambo, yeah, na the late Bruce.
Kati ya nani na nani? Na Bruce Odhiambo. Kuna vitu alikuwa labda hapendi ama?
Yeah. No, kuna vile Bruce anapenda kufanya kazi and he's very tough. Bruce is very, kumconvince mfanye vingine ni ngumu sana. Na sasa si tulikuwa taka sound a bit more modern. Ukisikiza ngoma ambazo tulitoa kama Kakupe ilikuwa ngoma poa, lakini tulikuwa feel production yenyewe ni ya kitambo kiasi.
Yeah.
Unaona ni beats za old school, yeah.
Old school.
So tulikuwa taka production modern kidogo. So kulikuwa na mvurutano, kukakuwa na issues za release za video, mmepanga release ya video lakini release inaenda vingine, so tukachoka. So katika hiyo mvurutano tukapata tutoi ngoma. Kwa hivyo kama tutoi ngoma hakuna shows. Unaona, kama hakuna shows hakuna do. So hiyo ndio hakuna Amos and Josh exactly.
Kama hakuna do, hakuna Amos and Josh.
So hiyo ndio hata ilileta mvurutano kati yetu. Unaona, so wakati ilituletea shida ukapata kila mtu anaanza kufanya vitu zake. Mimi nikaanza kuwork na younger artists, nikaanza kufanya PR hapa na pale. Amos akaanza kushoot videos nini nini nini. So ikabidi tumefanya vitu tofauti na mziki kidogo ndo tuweze kujikimu. But pia ikafika mahali pia ni kama watu wakaanza kujielewa zaidi. Kwa hiyo period ya kuweza kwenda kila mtu kwenda kivyake, watu wakaanza kujielewa zaidi. Hapo ndio Amos akasema mimi nataka kufanya gospel. Nikamwambia basi tusifanye kitu ambayo iko katikati. Kama unafanya gospel, fanya gospel.
You go and do.
Unaona? Mimi nikamwambia mimi si feeling kama niko ready kwenda gospel saa hizi, nataka kufanya tu muziki, ni tell stories.
Kwenda gospel.
So akasema ni sawa. But pamoja bado tunaweza fanya kazi pamoja, tunaweza fanya contemporary music pamoja, haina shida. Yeah.
So is it okay to say that Amos and Josh is dead?
No, it's not dead. I don't want to believe it's dead.
Okay.
Personally, I don't want to believe it's dead because tuko na uhusiano mzuri sana zaidi saizi Kuliko vile ilikuwa kitambo.
Oh, kwa hivyo nyinyi wawili hamna tofauti, labda mmekosana nyinyi wawili.
Hapana.
It's not about you two.
Hapana. No.
It's just about masuala ambayo hayakuendana na pia mziki ambao mnafanya ni tofauti.
Yeah.
Mgeni wetu ambaye ni MANiO, hilo ndio jina lake ambalo siku hizi anajiita MANiO. Kitambo ilikuwa ni Josh, kama ulivyosikia ni kwamba ameeleza kwa utaratibu kuhusiana na vitu ambavyo vimepelekea kuweza kufanya kazi kama msanii binafsi, yani kama solo artist. Unajua changamoto za kwamba mwenzake sasa hivi ameingia gospel, amesha rekodi kweli?
Yeah. Amerekodi hata kuna ngoma yake moja iko Skiza.
Amesha rekodi.
Unaweza ipata Skiza, inaitwa Ushuhuda.
Okay.
Very beautiful song, yeah.
Alright. So sasa yeye mwenyewe pia binafsi anafanya muziki wake kivyake na ndio maana yuko hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi yake. So umesema MANiO inamaanisha nini? Ama ilitokea wapi?
Mani nimeikoin tu kwa jina yangu kwa sababu naitwa Simani. Jina yangu ya pili inaanza na O. Sijawahi sema hiyo O ina but ya kinyumbani sana.
Tuambie.
Lakini watu wa Kisii naitwa Ogoncho.
Iseme. Iseme tu.
Yeah. That's me.
Ogoncho. Sasa walikuita Ogoncho.
Yeah.
Flash umesikia? Ogoncho.
And ndio huyo.
MANiO, Simani Ogonjo.
Yeah.
MANiO.
Yeah. But MANiO, ukiandika jina MANiO inaandikwa na I ndogo kwa sababu man for me is about humanity. It's about being humane. So mimi sijui kuwa humane kwa Kiswahili ni nini, lakini kukuwa na utu ni muhimu sana kuliko my own personal interest.
Utu, inaitwa utu ama binadamu.
So that's what I want my brand to portray, where I just uphold humanity.
Okay.
Yeah.
Is it easy kuwa solo?
No, it's scary actually. It's better kwenda interviews watu wawili kwa sababu ukilemewa mwingine anachukua vitu kama hiyo. But I think ni important for me kuifanya kwa sababu it's a challenge for me.
Yep.
Inani take out of my box. Pale nilikuwa nimezoea, pale nilikuwa nimekuwa comfortable. And I think inafanya nijitume zaidi. Yeah.
What are the things that you miss with your friend?
A lot, but we still hang out though. But I miss the fact that we used to write a lot of songs together, we would jam together. Tungekuwa pali pengi pamoja. Like mpaka watu walikuwa wamezoea, wakiniona peke yangu wanashinda Amos ako wapi?
Twins, mlikuwa mnakaa twins.
Ambia, exactly. So I think hiyo ndo mambo nitamiss sana.
Aha.
But still, hata nikirecord ngoma, he's one of the first people that I give to kusikiza.
Okay.
Aniambia na feel iko aje.
All right.
Yeah.
I'm so proud of you, by the way.
Thank you so much.
You've taken up the challenge na unaitake vizuri sana.
Yeah.
Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate updates zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.